Tutalifanyia pale pale kwenye uwanja wa Uhuru hapa Dar es Salaam. Na ni kwamba kuna waimbaji wengi ambao watashiriki kwenye tamasha hilo. Wako baadhi ya waimbaji ambao wamezungumza na vyombo vya habari wiki iliyopita, na tutaendelea kuzungumza na waimbaji mbalimbali tukiwa tunatoa taarifa mwelekeo wa maandalizi ya tamasha hili, tamasha la kumshukuru Mungu. Tamasha hili la kumshukuru Mungu litafanyika tarehe 31 katika uwanja wa Uhuru hapa Dar es Salaam mwezi wa 10 tarehe 31. Kwa hiyo nataka niwaambie wakazi wa jiji la Dar es Salaam na vitongoji vyake wajiandae na tamasha zuri kubwa, tamasha la kimataifa, tamasha la kumshukuru Mungu ambalo litafanyika katika uwanja wa Uhuru. Na pia tuna muda mrefu kama ambavyo nimesema, tuna muda mrefu takriban miaka 6 hatukufanya matamasha. Sasa tumerudi tena, na tumerudi kwa kishindo. Ili muamini tumerudi kwa kishindo, njoni tarehe 31 ikimpendeza Mungu, ili muweze kuona jinsi tulivyoandaa. Kuna mambo mengi sana yatafanyika. Watakuwepo waimbaji wengi kutoka mataifa mbalimbali, mataifa majirani na mataifa mbalimbali. Na kama ambavyo nimesema, tamasha hili sio kwamba litafanyikia Dar es Salaam tu. Tutaelekea na mikoani. Tutaelekea mikoa, tutaenda Mwanza, tutaenda Mbeya, tutaenda Arusha, maeneo mbalimbali tutaenda huko. Yote hiyo ni kuhakikisha kwamba wale wote ambao walilikosa kwa muda mrefu tamasha hili wanalipata. Kwa hiyo na tutakuwa na kauli mbiu yetu ya tamasha letu ambayo tutaitaja muda si mrefu, kwa sababu muda tunao. Nataka niwaambie Watanzania wenzangu, mjiandae na tamasha zuri, tamasha kubwa, tamasha la kumshukuru Mungu wetu, kwa sababu taifa letu limepita kwenye mambo mengi sana. Kwa hiyo hatuna budi kama Watanzania, hatuna budi kama Watanzania kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote ambayo tumeyapitia sisi Watanzania. Maana tukaamua tuandae tamasha hilo kubwa la kumshukuru Mungu. Litafanyika katika uwanja wa Uhuru tarehe 31 mwezi wa 10 hapa hapa Dar es Salaam, ndio tunalianzia hapa kuelekea mikoani. Kwa hiyo jiandaeni na tamasha zuri, tamasha la kishindo.
Namshukuru Mungu sana kupata neema hii ya kuongea juu ya tamasha kubwa la kumshukuru Mungu. Mimi kama Edson Mwasabwite, kulingana na mkurugenzi alivyoongea kwamba ni tamasha la kumshukuru Mungu, basi na mimi nitakwenda kuimba wimbo unaosema ni kwa neema tu na rehema hapa tulipo. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, na nipo hapa kuthibitisha uwepo wangu. Naamini kabisa kwamba Mungu atanitumia kwa viwango ambavyo haujawahi kuviona. Usipange kukosa, itakuwa ni siku ya baraka sana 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 sana. Hakika tutamuona Mungu. Nikukaribishe sana, usipange kukosa siku hiyo. Mimi ni miongoni tu mwa waimbaji wengi ambao hawapo leo mahali hapa, ambao wako tayari kwa ajili ya kumshusha Mungu, maana Mungu hukaa katika sifa. Na ili tuendelee kuwa na amani, maana yake tunamhitaji Mungu katika taifa letu la Tanzania. Mungu awabariki sana. Ainuliwe Mungu wangu juu, ni kwa neema tu na rehema, ni kwa neema tu. Asanteni sana.
Jina langu naitwa Emmanuel Mabisa, ni msaidizi na kwenye maandalizi ya tamasha kubwa kabisa ambalo limekuwa halijafanyika kwa muda mrefu ndani ya miaka 6, lakini kama ilivyo ada ya Msama Promotion huwa tunaandaa matamasha makubwa ambayo huwa yanaacha alama katika nchi yetu ya Tanzania, na tumekuwa hatujafanya kwa muda mrefu sana, lakini Mungu ameamua sasa mwaka huu tuweze kufanya tamasha zuri na kubwa la kumshukuru Mungu. Kama alivyosema mkurugenzi, tumepita kwenye mambo mengi sana katika taifa letu, lakini hatuna budi kumshukuru Mungu. Na Msama Promotion imejiandaa vizuri sana, nadhani kuliko wakati mwingine wowote. Imeshatayarisha waimbaji wakubwa kutoka mataifa mengine, wameshasimamisha ratiba zao zote. Ratiba zao zote zinaelekea Dar es Salaam Tanzania kwa ajili ya kuja kumshukuru Mungu. Kwa hiyo Watanzania wote wajue tu kwamba wataletewa wasanii au waimbaji wakubwa ambao hawajawahi kuwaona Tanzania, kwenye ardhi ya Tanzania. Watakuja waimbaji wakubwa sana ambao wanapendwa. Kwa hiyo kwenye swala la kuwataja wale waimbaji atawataja baadaye mkurugenzi kwamba tutakuwa na waimbaji gani kutoka nchi mbalimbali duniani. Kwa hiyo wajiandae tu Kuja kucelebrate, kuja kumfurahia Mungu, kuja kushukuru kwa ajili ya tamasha kubwa. Na waimbaji kama kawaida, waimbaji wa nchini huwa wanapewa kipaumbele kikubwa sana. Kama ambavyo tulifanya press ya kwanza, tulikuwa na waimbaji baadhi walikuwepo hapa, lakini pia leo tulikuwa na waimbaji wapo na wengine wamechelewa kidogo kufika, lakini watakuwepo waimbaji wote ambao mnawafahamu. Uzuri ni kwamba waimbaji wamekuwa wakipigia sana simu mkurugenzi kwamba kwa nini haufanyi tamasha, kwa nini haufanyi tamasha, kwa sababu wengine kama vile walipotea kabisa, hawakuwa wanasikika kwa sababu kuna matamasha mengine yakuwa hawapati kipaumbele, lakini Msama huwa anawapatia kipaumbele kikubwa. Kila mwimbaji, kila msanii huwa anapata nafasi ya kuimba. Kwa hiyo niseme tu kwamba wakaribie sana kwa wingi na tutakuwa na tamasha zuri na watabarikiwa sana. Mungu awabariki sana, tunashukuru sana.